Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimesubutu kukuletea vifo vya mitume hao na watu kadha wa kadha ambao nimewataja hapo, nikisubutu kukuonesha kwa namna gani ambavyo baba zetu walifanya kazi na nini kilichowakuta na ilikuwa kwa sababu ya nini. Title anasema kuhubiri Injili ni kufa, ni kifo. Injili ni kifo. Na ili pia lazima tufikirie, kwa nini leo pamoja wainjilisti ni wengi hata kuliko zamani? Kwa nini leo pamoja watumishi ni wengi kuliko hata zamani? Lakini kuliko Mungu kuzidi kwenda anaheshimiwa, Mungu anazidi kudharauliwa. Pamoja na wokovu tulionao unazidi kuonekana kwamba sio kitu chochote cha kutamanika. Kwa nini? Injili ni kufa. Naomba tu ujue, yeyote unayejiita mhubiri wa kipengele chochote, iza mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu, kazi zote hizo ni kifo. Na nitataka niseme kwa nini injili ina hatari kiasi hicho. Naomba jue Mungu mwenyewe wakati alipoiumba dunia aliumba kila kitu ni chema, na akapendezwa na namna jinsi gani ulimwengu ulivyokuwa. Ikatokea mbegu mbaya kati ya wanadamu, shetani akapanda ubaya, naye akainua mamlaka ama falme yake duniani. Mungu anahitaji wanadamu wamtumikie. Shetani anahitaji wanadamu wamtumikie. Sasa shetani alipokuja kutawala duniani, akaanza kuingiza ila mbaya ndani ya wanadamu na akamtaka mwanadamu amtumikie. Wakati tuliumbwa kwa lengo na kusudi la kumwabudu Mungu na kumcha yeye na kumtii yeye siku zote. Peke yako unaweza ukaona duniani dhambi ni nyepesi sana kufanya, lakini mimi najua tunafanya dhambi sana kwa sababu dhambi ina asili ya kuficha matokeo yake, ina asili ya kuficha nini kitachotokea baada ya wewe kutenda utakachokitenda. Ndio maana baada ya kutenda dhambi, mtu kuna kuwepo na swali ambayo anakuwa anajiuliza, kwa nini nilifanya hivi? Ningejua nisingelifanya hivi. Lakini kumbe mwanzoni tu inakutia upofu fulani ili utende, lakini baadaye ije ikuumize zaidi. Ndio maana nasemaga shetani hana urafiki na mwanadamu. Sasa kwa nini injili ina hatari? Sijajua kinapoitwa injili watu tunafikiria ni nini. Injili kwa mujibu wa maandiko inasema ni uweza wa Mungu uwezao kuleta wokovu. Injili ni uweza wa Mungu uwezao kuleta wokovu. Ni mtu gani anayeokolewa? Ni mtu anayetawaliwa na dhambi, ni mtu anayetawaliwa na zinaa, ni mtu anayetawaliwa na usutwa, ni mtu anayetawaliwa na uchawi, ni mtu anayetawaliwa na dhambi ya kila namna. Ndio mtu ambaye injili inatakiwa ije kwake ili aokolewe. Sasa injili ina hatari kwa sababu ni kuikosoa dunia. Injili sio kuifariji dunia. Injili sio kuibembeleza dunia. Injili ni kuikosoa dunia ambayo imepotoka, kuiweka kwenye mstari vizuri. Na nimeshakwambia hapa tayari kuna mamlaka ya shetani ambayo na yenyewe inafanya kazi usiku na mchana ili kuweza pengine kujipatia watu wa aina yake. Ndio maana narudia tena kwa kusema injili ni kifo.
Nisome maandiko matakatifu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 3 na mstari wake ni wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohane sura yake ya 3 na mstari wake wa 8 anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Na tunasema sisi ni Wakristo, tunamfuata Yesu Kristo. Ukristo alikuwa jina la watu. Ukristo ni kile ambacho watu wa Antiokia, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 11, sijui 10, Matendo ya Mitume 11, utasikia watu wanafunzi walipokwenda Antiokia, hapo ndipo walipoitwa mitume. Waliitwa Wakristo. Kwa nini waliitwa Wakristo? Kwa vile walivyomfanana Kristo kwa utendaji na kila kitu ambacho waliona Kristo alikifanya, wale watu wakasema hawa ni Wakristo. Wakristo ni wingi wa Kristo tu. Kama vile unaweza kuchukua jina lako, mfano mimi nasema ulimwengu wa ulimwengu, yaani ni watu wengi walio kama ulimwengu. Ndivyo hapo jina la Ukristo lilipotokea. Kwa hiyo Wakristo ni kitu ambacho kilikuja baada ya watu kuonekana kama Kristo. Kwa hiyo sisi hatukuiti Mkristo kwa sababu unajiita ni Mkristo. Hata mimi siwaambiapo mniite Mkristo kwa sababu nasema mimi ni Mkristo. Mniite Mkristo kwa vile gisi njia zangu zinavyofanana na Ukristo, kwa sababu Ukristo sio tu neno la kuwa nalo tu mdomoni. Ukristo ni mfumo wa maisha. Walipowaona mitume, wakaona njia zao, wakaona maisha yao, wakasema hawa wanafanana mtu mmoja aliyewahi kuishi, na mtu huyo anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa ni Wakristo, hawa wanamfanana yule. Sasa Biblia inasema Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Adamu alidhihirishwa kwetu ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa nini Yesu aliteswa? Kwa sababu alishuhudia ubaya wa dunia, alishuhudia dhambi ya dunia, na ndicho tulichobaki nacho. Yesu aliteswa kwa sababu alikuja kuvunja kazi ya Ibilisi. Kwa sababu unajua alikuta watu akili zao zimeshajengeka kivyao, wengine wana maisha yao wanaendelea nayo. Alipofika akaanza leta mfumo sahihi wa kuishi. Akasema huyu anajifanya kujua, na ikawa ni sababu ya kumsulubisha. Naongea kwamba injili ni kufa, injili ni kifo, injili ni kifo. Na kwa nini wengi hayatukuti? Yesu mwenyewe aliwahi sema, atakayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na atakayeangamiza nafsi yake ataiponya. Hii ina maana gani? Duniani hapa ukitaka kumpendeza Mungu utachukiwa na wanadamu, na hapo unaiangamiza nafsi yako. Kwa hiyo kwa kuiangamiza nafsi lazima umpendeze Mungu. Yaani, na kwa kuiponya nafsi lazima uiponye nafsi yako. Lazima uwafurahishe wanadamu, ubiri wanachotaka wanadamu, uongee wanachotaka wanadamu, uelekee wanavyoelekea wanadamu. Hapo mtapendana sana. Ndio maana watumishi wengi si kana kwamba hawajui kweli ya Injili, si kana kwamba hawajui namna gani tulivyotakiwa kuishi duniani. Tunajua fika kwamba Mungu alitaka kanisa lake liwe safi, lisilokuwa na wao wala kunyanzi, kanisa takatifu. Tunajua Mungu Yesu alitoa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu ili wamtafute mtu mtakatifu. Petro 1:15-16, Petro wa kwanza 1:15-16 anasema yeye anataka watu wote wao watakatifu kama yeye. Si kana kwamba hayo maandiko hatuyajui, tunayajua na tunajua mbinguni kunaingia watakatifu tu, tunajua. Lakini sasa dunia hii inaojaa hali ya hewa hii, nani aongee kwamba tafuta utakatifu? Ndio maana utasikia mahubiri ambayo sijajua wanayatoa wapi, ni mahubiri ya kufariji. Anasema mbinguni tunakwenda kwa neema.
Pita kwenye maandiko, soma maana ya neema, utasikia neema yatukataza ubaya na tamaa za kidunia. Inarudi tu kwenye lengo lile lile kwamba mwanadamu ulichotakiwa kukitafuta kabisa duniani ni utakatifu. Kwa hiyo tunachotakiwa kukitafuta duniani hapa ni utakatifu. Sasa tunayajua hayo, na kitendo cha kutafuta utakatifu duniani unaipinga kazi ya shetani, lazima ukutwe katika athari, lazima athari kukute. Yohana 7:7 anasema, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu na ushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Yesu anasema, anawaambia wazazi wake, anawaambia kuna harusi huko, nenda huko wakuone, kwa sababu unataka kujulikana. Yesu anasema hapana, mimi najua, nyie nendeni. Mimi ulimwengu hauwezi ukanipenda mimi, kwa sababu nazishuhudia kazi zake ni mbovu. Kwa hiyo kilichomuua Yesu sio kingine. Kilichomuua Yesu ni kukosoa dunia, na ndicho kilichomleta duniani. Na yeyote unayejiita mwinjilisti, mtume, nabii, kazi yako kubwa duniani ni kukosoa ubaya wa dunia hii. Kwa nini baba zetu wote walipigwa? Kwa nini wote waliuawa vibaya? Kwa nini wote waliteswa? Walishuhudia kwamba kazi inayotendeka duniani ni mbovu. Walishuhudia kwamba duniani tunapoelekea ni pabaya, wakataka kunyoosha. Wakainuka wafalme, wakawaweka gerezani. Some andiko la Ibrania. Ibrania sura yake ya 11. Ibrania 11 mstari wa 35 mpaka 37. Anasema, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Paulo anaandika waraka kwa Waebrania, anasema kuna watu ambao waliwahi kuishi. Ndugu, tangu mwanzo ukisoma kina Ezekieli, asome kina Yeremia, asome kina Isaya, utakuta kuna kupigwa pigwa kwingi, kuna kuwekwa gerezani kwingi. Kwa nini? Waliishi kwenye lengo. Mbali na Yesu kuja, wote ambao walisimama na kusudi la Mungu za kuanzia zamani walipingwa na watu, walitukanwa, walipigwa. Mungu anawaleta watu wake duniani ili tujaribu kuinyosha dunia irudi kwa picha ilivyokusudia kuwa. Lakini watumishi, kwa sababu ya hofu ya mauti, kwa sababu ya kuogopa kufa na kuteswa, tumeamua kuelekea uelekeo mmoja na dunia. Tunaamua kukubaliana na baadhi ya vitu ambavyo of course tunajua ili ni dhambi, lile ni dhambi. Tunaita hekima. Mtu mmoja akakomenti akasema Yesu hakuja kuhubiri dhambi. Sijajua wanadamu Mwambiwa kwa namna gani? Duniani pasingelikuwa dhambi, Yesu asingelikuja duniani. Na kama Yesu alikuja duniani, alikuja kuikosoa dhambi duniani. Alikuja kuwaonesha watu ubaya na waoneshe njia gani ya kushinda ubaya. Narudia, duniani pasingelikuwepo dhambi, Yesu asingelikuja duniani. Na kama Yesu alikuja duniani, alikuja moja kuikosoa dhambi, kuwaonesha watu dhambi na hasara yake. Alikuja kuwaonesha wanadamu kwamba kilichomtenga mwanadamu huyu na Mungu ilikuwa ni hii dhambi. Kwa hiyo akaleta mfumo wa kuepuka dhambi. Akasema yeye alikuja kuvaa mwili ili aje kwetu atuoneshe yeye jinsi alivyoweza na sisi tumfuate. Ndio maana aliitwa njia. Sasa leo wahubiri walokole, leo naongea na watakatifu, naongea na walokole. Kwa sababu ya ile hofu, wanaogopa wanadamu. Anyways, dunia inatisha. Mtumishi wa Bwana mmoja akaandika, bila maombi mengi dunia hii utaiona kama kidudu fulani. Utaona kila mwanadamu ni mkali. Na ni kweli, kumshauri mtu sio jambo jepesi. Kukemea watu sio jambo jepesi, ni kufa. Tunajihatarisha kwa mengi. Na mpaka hapa bado waovu ndio wanaonekana bado ni wajanja. Dunia ina asili ya kutuonesha kwamba wanaotenda mabaya ndio wanaotenda mema. Lakini nataka nikwambie, Mungu angetaka watumishi wake wote wakosoe dhambi, wafundishe watu waache dhambi, wahubiri watu wasitende dhambi, watoe unabii kwa kuwaambia watu madhara yanayotokana na dhambi. Ndio kazi ya huduma zote tano. Mimi nasemaga Mungu mtumishi ni mmoja. Hicho mnachoita utofauti wa huduma ni status tu, ni majina tu, lakini wote wana kitu hiki, wote wanakutana kwenye lengo. Nimsome huyu wakati nakwenda kumaliza. Waefeso, nisome kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 4. Efeso 4:11 mpaka 13. Anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Sikiliza 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sikiliza 13. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kipimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na kwa hila za watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Sikiliza. Anasema ndio alitoa mitume, manabii tunawaona huko, lakini kazi yao ni moja, kumtafuta mtu mtimilifu, mtu mtakatifu. Unajua, mimi najua kusema tu nimeokoka sio mwisho. Mwisho ni kufikia lengo. Nini kilichokufanya uokoke? Kujiita nabii, mtume, mwinjilisti sio lengo. Hiyo ni njia inayokufikisha ambapo Mungu alikutaka ufike. Nami najua tunaitwa majina tofauti, haina maana kwamba tumesimama kwenye lengo tofauti. Lengo letu ni moja, kutafuta kile kilichopotea, na ndicho kilichomleta Yesu. Sasa tunapoona utofauti, watu wanafanya vitu vya tofauti, wanahubiri injili tofauti. Ndio maana Paulo amesema akija mtu mwingine akiwahubiri Kristo mwingine yoyote ambao sisi hatukumhubiri, alaaniwe mtu huyo. Hawa watu hawakuhubiri prosperity, hawakuhubiri mafanikio mnaohubiri leo, hawakuhubiri wachumba, hawakuhubiri magari ya baba zetu hawa. Wangehubiri magari wasingeliuawa hawa wasingeliuawa. Wangehubiri wachumba wasingeliuawa hawa. Wangependwa na watu, lakini walihubiri dhambi, walihubiri uovu. Walipoona wazinzi walikemea uzinzi, walipoona watu wanalewa walikemea, walipoona ubaya walikemea, wakauawa. Narudia tena kwa kuongea, Injili, kuhubiri Injili ni kufa, ni kujisogeza karibu na mauti. Mungu mpaka leo bado anatuamini kwa namna moja ama nyingine, anazidi kutulinda kwa sababu ana malengo makubwa. Lakini mimi nakwambia maneno haya, ndio maana moja kati ya mtu ambaye mtanichukia sana ni mimi. Lakini asante, sababu pamoja na kunichukia bado nawasaidia. Nakuaga na neno ambalo napendaga sana kuongea. Mganga anapotaka kumsaidia mgonjwa anatumia njia ngumu zaidi. Mimi mkono wangu huu kwa kuutibu, mganga kuna wakati alitaka achomoe vyuma ambavyo alikuwa anatia humu ndani. Alichukua spana akashika, kwa sababu kulikuwepo na chuma fulani hapa, akawa ameshika hivi akakichomoa hivi, niko naona, nililia. Baadaye akasema ninakusaidia. Sema unanisaidiaje kwa kuniumiza hivi? Nililia mpendwa. Kwa hiyo aliangalia lengo, hakuangalia nitajisikiaje. Na wewe ninashukuru kwa sababu unazidi tu kufuatilia. Usiangalie ninakukera kiasi gani. Mimi najua nitahubiri injili ya mambo, sitapiga stori za kina Musa. Nitarudi kwa kina Musa, kwa kina Paulo, kwa kina Yesu, kwa kukuonesha tu, ona hawa nao walivyoishi. Lakini mimi nitaongea yanayoendelea. Injili ina hatari. Ngoja nikwambie kwa nini injili ina hatari na kwa nini sisi hatuteswi. Baba zetu walihubiri wanachokiona. Yesu alipofika mahali alihubiri alichokikuta kinaendelea. Alipokuta watu wanadhulumiana alisema msidhulumu. Alipokuta watu wanaifanya nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya biashara, akaja akavimwaga vyote, akaongea kile kile, msifanye nyumba ya baba yangu. Sisi kwa kuogopa wanadamu tunaona hapa kuna walevi, tunawaambia kwa habari ya mafanikio, hawatastuka, hawatakuchukia. Hivyo ukimwambia mtu ambaye ana tabia mbaya, mfano mtu ambaye anapenda kula, mwambie wewe ni chavuro, atachukia. Mwanadamu siku zote anapenda asifiwe hata kama anatenda ubaya, ambacho Yesu ametutaka tukosoe ubaya. Nimesema injili ni kufa, injili ni kujiingiza kwenye hatari. Kristo asimame nawe. Hubiri injili ya kweli, usiogopi watu. Hubiri injili ya kweli, usiogopi watu. Atakaye iponya nafsi yake ataiangamiza, na atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili ya jina la Jehova, huyo ataiponya. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.